Wainjilisti mwe mnanisikiliza huku, ambao mnadai mpaka hoteli, chai za maziwa, mnakwenda kuinjilisita maziwa. Ni kweli wainjilisti wa leo matatizo matupu. We mwinjilisti mpaka anamuuliza na mchungaji, kanisa lako lina watu wangapi baba mchungaji? Ukiona mwinjilisti anauliza hilo swali, mkatae. Huyo ni mfanyabiashara, sio mwinjilisti. Kwa sababu mtaji wa mwinjilisti ni wenye dhambi. Ila akiuliza kijiji chako chote kina watu wangapi, huyo ni mwinjilisti, sio washirika wangapi. Nimekuita wewe unizalishie washirika, alafu unauliza washirika, toka, huna akili. Mwinjilisti wa leo ajabu kabisa. Yaani anauliza idadi ya washirika, na usipoangalia atakuuliza na sadaka wastani ni ngapi. Wanauliza watu. Wengine anaenda mbali sana, samahani baba mchungaji, hoteli hiyo mna aina ngapi, aina gani ya hoteli? Anauliza. Huyu sio mwinjilisti, huyu ni luxurious. Kitu hili limeshafilisika hili. Kwanza mwinjilisti muda wa kulala huwa haupo. Niwaambie sasa nyinyi, kama ungefanya kazi na kina Mzee Kulola, Mzee Kulola unamtandikia kitanda siku 8 anahubiri, siku ya mwisho mnakuta hajakigusa, analala chini akimtafuta Mungu. Wote wazee kina Mzee Lazaro na wote, kama ungehubiri nao ungekimbia we mwinjilisti wa sasa. Siku 7 bila kula wala kunywa ni kitu cha kawaida. Wewe unasema naomba nikishamaliza kuwe na maji ya moto, kuwe na maziwa fresh kidogo. Mwinjilisti anatoa maelekezo. Huyo sio mwinjilisti. Hilo lifanya biashara. Unasikia? Anasema natumia zaidi maziwa ya nini fresh kidogo, halafu na kachai karangi, msisahau tangawizi. Yaani hilo ndio liinjilisti. Huyo sio mwinjilisti, huyo ni muhuni. Sisi tumeanza kuhubiri, unafika unalala kanisani. Unalala kanisani. Sisemi tulale kanisani hata sasa, lakini mwinjilisti anakuwa tayari mazingira yoyote atakayokutana nayo. Huyo ndio mwinjilisti. Haina maana wachungaji wakose nini wajibu wao. Sasa mtu ndio anaanza kazi, na ndio maana wanaoanza kazi leo hawapati wainjilisti. Mwinjilisti hana muda wa kula. Siku 8 atasa uhubiri sana sana, kama yuko vizuri anakulaga milo hii, siku ya kwanza kuwatia moyo na siku ya mwisho kuwaaga, tumemaliza. Oho. Oho. Lakini leo unafyatua asubuhi, unafyatua na jioni. Alafu jioni kuna mahali wanachoma nyama, mwinjilisti huyo. Jamani, si kweli? Mnanisikia nyewe wainjilisti? Yaani kama una mtindo huo, jiuzuru kabisa kuanzia leo, ukafute jina lako. Mwinjilisti gani hawa? Anayeuliza mpaka wanapochoma nyama, huyo ni mwinjilisti? Kuna wengine walienda Muhoro tu pale. Muhoro tu, mnakumbuka? Miaka ya nyuma, Muhoro kule. Wakaenda na mwinjilisti wao. Asubuhi wanashangaa chumba kizima kinanuka kinyesi. Wanasema kuna nini? Sasa mmoja akamwangalia mwenzake hapa, akakuta ana kiraka amepandikwa. Anamwangalia naye, wote wamepandikwa usoni, wote kuanzia mwinjilisti na kwaya yake, walienda na kwaya. Wote wamepakazwa kinyesi cha mtu. Alafu jioni mtasema Yesu anaokoa. Na ndio maana wainjilisti hao wanaotaka maziwa hawahubiri maeneo mapya, wanaenda tu maeneo yenye makanisa. Naenda tu maeneo yenye makanisa, maana anajua akienda huko ni shughuli.
Mnisikilize vizuri, si tunafufua kazi.